Ina maana siku hizi imefika hatua unaleta waume zako, wanaume zako, malaya zako ndani ya nyumba yangu.
Kaka, huyu ni shehe.
Takataka kama hawa unawaruhusu wanaingia kwangu.
Hebu kuwa mtulivu. Unajua unaongea na nani? Eh? Sasa unavyobwata namna hiyo ili iweje? Hebu kuwa na adabu bwana.
Jaribu kufikiria unayeongea naye ni nani.
Sasa unavyobwata namna hiyo ili iweje?
Nyanyuka hapo ulipo, takataka wewe, umbwa wewe, nyanyuka ulipo, ondoke. Hivi Kandoro, unataka kila siku tuwe tunaombana, tuwe tunachokonoana chokonoana, tuwe tunataka kujua tu kaka kaamkaje, kaka kashindaje, kaka amelalaje. Si ndo maana yake?
Kwani nimefanyaje kaka?
Uliambiwa nyumba hii inahitaji shehe? Uliambiwa nyumba hii inahitaji watumishi wa Mungu? Uliambiwa nyumba hii ya kishetani? Uliambiwa nyumba hii ya kiibilisi? Hii nyumba ya kwako ya kwangu?
Ya kwako.
Sasa kama nyumba ni ya kwangu mimi, wewe unapata wapi upumbavu wa kumwalika mtu mshenzi mwenzio kuja kunipigia dua hapa? Umeambia mimi na shida na dua? Umeambia mimi na shida na pepo? Pepo anatoa mchungaji, pepo anatoa shehe. Kwa hiyo kisokolo kwinje kilichosababisha wewe umlete shehe humu ndani ni nini?
Lakini kaka, nilikuwa nafanya vile kwa ajili yangu mimi na wewe.
Nilikutuma. Ina maana siku hizi umefika hatua ya wewe kujimaintain yani. Imefika hatua ya wewe kuamua unachokitaka. From nowhere tu.
Hapana.
Ila
Kaka, kumbuka mama yetu hatumuoni.
wewe koma. Nishakwambia funga mdomo. Sitaki kusikia habari za mama. Sawa? Kutoka kwenye mdomo wako.
Nisamehe, sitorudia tena.
Hivi wewe unataka kusamehewa kila sekunde, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila wakati usamehewe, si ndio maana yake? Okay. Go out na mgeni wangu kwa leo. Na sio leo, nakupa 3 day usiwepo ndani ya nyumba hii. Nina wageni wangu. Go out.
Sasa kaka, mimi nitaenda wapi?
Please. Naomba nisikilize. Toka nje.
Kaka, nimekwambia mimi sirudii tena.
Nina wageni wangu. Make hale, please. Go out.
Nimekwambia mimi sirudii tena kumleta shehe.
Kwa tatu bishana au? Haya.
Kumleta shehe.
Leave! Go out. Kandoro. Toka nje.
Kaka.
Toka nje. Mbwa kasoro mkia, kunguru mweusi wewe.
Itakuwa hayupo ama
Kaka. Mlango upo wazi. Karibu.
Hivi we Kapipi, una akili gani? Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Mdogo wako kamleta ustazi. Yaani moja kwa moja ulivyofika, baada ya kuuliza kitu kizuri ukaanza kumtukana ustazi. Yaani ukamtolea maneno machafu. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Haujui kama mdogo wako anataka kukusaidia wewe? Aya, hayo yote yaishi. Kwanza mama yuko wapi? So nakuuliza wewe Kapipi.
Danuru.
Kapipi, mama yuko wapi?
Danuru. Oh. By the way, unataka pesa, unataka nyumba, unataka gari? Maskini kama wewe huwa nawapa gari, pesa, majumba ya kifahari, magari mazuri ya kutembelea, pesa za kula nyumbani kwao. Yawezekana una njaa. Wewe sema unataka nini?
Yaani katika watu wapuuzi wewe ni namba moja. Tena we ni mjinga sana. Hivi unaponiona mimi na shida? Na shida na pesa zako. Uwe na adabu. Na unapoongea na mimi inatakiwa uangalie. Mimi na wewe hatulingani. Tumeelewana? Mimi sina shida na pesa zako. Sina shida na hii kajumba chako, sijui mwenyewe ndo unajionea sasa umepata, ndo unajikuta wewe ndio kila kitu. Umenielewa? Shida iliyonileta mimi ni kwa sababu yako wewe na upumbavu wako na ujinga wako unaofanya. Hivi leo damu ya mama yako imemwagika. Aya, kesho unachotegemea kesho kitachofuatia ni nini? Kesho sio utakuja kumtoa mdogo wako. Aya, isitoshe huyu utamtoa kafara ndio. Itafikia wakati utamtoa mpaka yule mdogo wako wa kiume. Aya, ukishamaliza na yule, sio unakuja kunimalizia mimi? Haya, utapata faida gani? Labda wewe mwenyewe. Hizi mali ni vitu vya kupita. Leo utaringa ndiyo utajisikia kwa sababu eti una mali, utanidharau mpaka mimi. Lakini mwenzio mimi mali zangu sio za kafara. Sijawahi kutoa kafara. Ila mwenyewe nimepambana mpaka nilipofikia hapa. We mtoto wa kiume unashindwa kupambana mpaka unatoa damu za wenzio.
Nataka kujua yule ni mama yetu sisi na sio mama yako. Kwa hiyo nataka uwe mdogo unapokuwa unaongea na mimi. Sawa?
Sikiliza wewe. Mama yako wewe sawa sawa na mimi mama yangu vile vile. Yule ni mama yangu, yani namheshimu kama mama yangu mzazi. Kwa sababu mama yangu mzazi leo mimi hayupo chini ya dunia hii. Alafu eti unaniambia eti oh, unapoongea na mimi, sikiliza nikwambie. Alafu uongei na huyu, unaongea na mimi. Naomba unitazame mimi. Sipendi dharau unapoongea. Sikiliza nikwambie Kapipi. Yule sawa sawa ni mama yangu. Kwa sababu kanilea tangia niko mdogo mpaka sasa hivi nilipofika. Umenielewa? Lazima nisikie uchungu naye. Kwa sababu mimi sijawahi kumuona mama yangu. Yule ndo nilimfanya kama mama yangu. Alafu huo upuuzi wako usiwe unaniambia. Yaani usiwe kabisa eti unaniambia eti yule mama yako sio mama yangu. Wewe mjinga nini wewe? Alafu unavyoongea naomba uongee na mimi.
Ukiona mtu hazungumzi na kanyamaza, jua kabisa na maana, kwa sababu hata ukimya ni moja ya jibu. Mama alipo hapa kuhusu.
Kapipi, nakuuliza mama yetu yuko wapi? Nakuuliza tena mama yetu yuko wapi wewe?
Dada.
Koma wewe. Wewe sio yalikushinda? Na kama yalikushinda sio uliniletea kesi mimi? Niachie mimi.
Mimi lakini sikutaka mfikie huko.
Hata kama ulikuwa unamwona kaka yako anavyoongea, Upumbavu wako unaofanya unadhania mwisho wake wapi eh? Unavyofikiria upumbavu unaofanya wewe mwisho wake uko wapi? Huo ni mwanzo. Yaani ninachokitaka mimi mpaka mama patikane. Na kama mama hajapatikana, hey, tutaonyeshana. Kuwa na akili timamu. Mali hazitafutwi kwa staili kama hiyo. We Kapipi we. Kapipi. Kapipi. We Kapipi we.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.